Ya maswali, na ningependa tufunzane kuhusu how to walk in the spirit. How to walk in the spirit, jinsi ya kutembea ndani ya Roho Mtakatifu. Hili ni somo tumesoma mara kadhaa. How to walk in the spirit, jinsi ya kutembea ndani ya Roho Mtakatifu. Umeokoka, umebatizwa, umeamini, umetubu, umepokea Roho Mtakatifu. Sasa unajua Roho Mtakatifu ni nani? Ameweka vipawa kadhalika ndani mwako. Ameweka kipawa cha kuimba, ameweka kipawa cha kutafsiri, ameweka kipawa cha kuhubiri na vinginevyo. Sasa jinsi ya kutembea ndani ya hivi vipawa ili uonekane unatembea ndani ya Roho Mtakatifu. Tunapoamka asubuhi, wengi wetu tunafikiria mambo mengi. Kuna ule akiamka kitu ya kwanza anafikiria chai. Halo? Kuna ule akiamka kitu ya kwanza anafikiria niko na deni la talipa aje. Kuna ule labda aliamka leo akasema nimechelewa kanisani, akaharakisha akuje kanisani. Haleluya. Lakini watu wengi sana nikiwemo tunasahau sana kufikiria juu ya Roho Mtakatifu tunapoamka. Tumesoma ya kwamba Roho Mtakatifu anafaa kulishwa ndio anawiri ndani mwako. So asipolishwa hata nawiri ndani mwako. Na sasa ukisahau kuamka na usahau kumtaja, usahau kumtumikia, sasa huyu Roho hawezi kupata afya ndani mwako. Kumulisha Roho Mtakatifu ni kukumbuka kila saa na kutafakari na kuenenda na neno la Mungu na kuwa muombezi sana. Unakuwa unalisha roho wako kila wakati, atakuwa anakomaa ndani mwako. Now, as Christian, before tuende how to walk in the Holy Spirit, pia tunaona ya kwamba kuna watu wanakontroliwa na vitu tofauti. Kuna wale anakontroliwa na economy. Hey, maisha iko mbaya mpaka kila saa anafikiria kuhusu economy, kila saa anafikiria kuhusu maisha. Kuna ule anakontroliwa na familia mpaka kila saa anafikiria tu familia. Kuna ule anakontroliwa na marafiki, pia pressure, kila saa anangoja vile rafiki atamwambia ndio vile atafanya nini, atafanya. Wengine tunakontroliwa na ulimwengu mpaka tunashindwa vile tunaweza endeleza maisha ya kimungu. Lakini tunaona ya kwamba you should be controlled by the Holy Spirit. Kama Mkristo lazima anakontroliwa na nani? Na Roho Mtakatifu. Maana Yesu anapopaa anasema ya kwamba kaeni hapa hadi nitakapoachilia nguvu za Baba ambayo ni Roho Mtakatifu, naye atawaelekeza, atakuwa pamoja nanyi. So it means that Roho Mtakatifu amekuja ili akontrol wa Holy Spirit is like a software. Unajua software, something that is inawekwa ndani ya chombo, like simu. Ukiweka ile app ya WhatsApp, that's a software. Ukiweka ile app ya WhatsApp ndani ya simu, hivyo ndivyo ilivyo Roho Mtakatifu inawekwa ndani mwa kama software ya kucontrol wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ikiwekwa ndani mwako inaanza kutoa matu. Now it is you to activate that software in you. Ni wewe kuifanya ikuwe active. So Mungu anapoweka software ndani mwako na wewe uendelee na machafu, si utachafua hii software. So you need to go by the word of God. Now, wacha tuangalie jinsi ya kutembea na Roho Mtakatifu ama jinsi ya kutembea ndani Ya Roho Mtakatifu. Ukitaka kutembea ndani ya Roho Mtakatifu, kitu ya kwanza, avoid hindrance. Avoid hindrance. Hindrance ni vitu ambayo ina affect muendeleo fulani. So you avoid hindrance ambazo zina affect the Holy Spirit. Vitu ambavyo Roho Mtakatifu anafanya nini? Anachukia. Kwa hivyo before you avoid those hindrance, lazima ukue unajua hizo hindrance ni kaya. Kwa hivyo ningependa tuangalie vitu ambavyo vinachukiza Roho Mtakatifu ama vitu ambavyo Roho Mtakatifu anafanya nini? Anachukia. Before you avoid the hindrance, now let us see the hindrance themselves. Mtu afungue Colossians chapter 3, Colossians, Wakolosai 3, Wakolosai 3, Wakolosai 3 kuanzia mstari wa 5 na 6. Yes. Wakolosai 3 kuanzia 5 mstari wa 6 nitasoma. Umepata? Yes, soma. Yes. 5 na 6.
Biblia inasema, basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi: uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu.
Hivi ndivyo vitu ambavyo Roho Mtakatifu anafanya nini? Anachukia. Anasema kitu ya kwanza, usherati. So you should avoid that usherati. Ili kukaa na Roho Mtakatifu, lazima uavoid hiyo roho ya usherati ikutoke. Hiyo Roho Mtakatifu anafanya nini? Anachukia. Ingine anasema uchafu. Roho Mtakatifu pia anachukia uchafu. Uchafu ni ule uchafu wa kimwili, uchafu wa kiafya, uchafu wa akili, uchafu wa mawazo, uchafu hata wa chakula. Bwana Yesu asifiwe. Unapata ya kwamba mtu ambaye ana Roho Mtakatifu hawezi kupenda kukula sana kila mahali. Anapoenda hapa amekula, akienda hapa amekula. Watu wa Roho Mtakatifu hawapendi sana hiyo, maana wanazingatia usafi wa ile chakula kimeandaliwa. Nilikuwa naona hata wengine kule nyumbani anapenda ajipikie mwenyewe ama aseme mtu fulani afanye nini, ampikie, because roho aliye ndani mwake hataki kitu fulani fulani, hataki kuhusiana na uchafu. Uchafu mwingine pombe, drunkenness. Ukinywa pombe inachafua mawazo yako na inachafua mwili wako. So Roho Mtakatifu hapendi, anachukia hiyo uchafu. Uchafu mwingine ni kutumia mwili wako mahali ambapo hapastahili. Bwana Yesu asifiwe. Unachafua mwili wako mahali kusiko stahili. Roho Mtakatifu afanye nini? Anachukia hivyo. So ukitembea na uchukie hivyo ambavyo Roho Mtakatifu anachukia, kwa hivyo utatembea ndani ya Roho. Ukichukia usherati, uchukia uchafu. Na kingine anasema tamaa mbaya. Tamaa mbaya, si mnaijua? Si ni Kiswahili tu. Tamaa mbaya najua, sio? Kutamani vitu kwa nia mbaya. Roho Mtakatifu hapendi. Mawazo mabaya. Kuna ule anakuja kanisani, hata tuko na yeye leo hapa, hata anasikia mafunzo, lakini mawazo yake imetuniwa kwingi, ni mawazo mabaya, anawaza mambo mabaya. Anaangalia vile mwalimu anafunza, anaanza kuwaza tofauti. Sema huyu mwalimu, yani anaandika notes zake tu kwa kichwa, Tofauti, na mnafikiria mko na yeye ana mawazo mabaya. Biblia inasema kitu kama hiyo Roho Mtakatifu anafanya nini? Anachukia, hawezi kaa ndani mwako. So jaribu kuosha mawazo yako yawe mawazo mazuri. Hata unapowaza unawazia mwingine mazuri, ama unawaza mambo ya kuendelea, mambo yaliyo mazuri. Na kutamani ndiyo ibada ya sanamu. So ukifanya vitu hivi inamaliza ikisema ni ibada ya sanamu. Kwa hivyo wewe ukiwa na tamaa mbaya, ukuwe na mawazo mabaya, ukuwe mtu wa usherati, ukuwe mtu wa kuchafua mwili wako, wewe unafanya ibada ya nani? Ya sanamu. Wewe unaabudu nini? Sanamu. Kuabudu sanamu sio utengeneze Yesu kwa msalaba uende tu upige makoti hapo peke yake. Pia kufanya haya ambayo Roho Mtakatifu wanachukia ni kuabudu nini? Sanamu. Maana haya ni mazao ya sanamu. Verse 6. Verse 6.
6 inasema, kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu.
Na sasa ukifanya mambo haya Mungu anakasirika, kuna kuja ghadhabu. Na Mungu akikasirika atakuacha na wewe utaangamia. Bwana Yesu asifiwe. So ni vizuri tuzuie haya maneno ili Roho Mtakatifu akae pamoja na sisi, na sisi tutembee naye na yeye. Unajua tunaweza kuwa na Roho Mtakatifu na tutembei na yeye. Si ni ukweli? Kutembea na Roho Mtakatifu ni kufanya kulingana na matunda yake. Kwa mfano, ameingia ndani mwako, amekupa kipawa cha uponyaji. Una Roho Mtakatifu amekupa kipawa cha uponyaji. Lakini sasa hicho kipawa hakifanyi kazi. Sasa inamaanisha Roho Mtakatifu unaye, lakini hautembei na yeye. So ni lazima utembee na yeye uponye wa watu. Amekupa kipawa cha uimbaji na wewe hauimbi, so hautembei na yeye. Lazima uanze kuimba kulingana na hicho kipawa umepewa, ndio sasa uwe unatembea na Roho Mtakatifu. Maana akiingia ndani mwako anazaa kile ambacho anataka wewe ufanye. Praise God. So to walk in the Holy Spirit, we avoid the hindrance. Hindrance ni mambo ambayo ama vitendo ambavyo vinazuia Roho Mtakatifu. Karibu sana Pastor. Na vitendo hivi vinavyozuia Roho Mtakatifu tumeona ambavyo ni vitendo kama tamaa mbaya na kadhalika. Bwana Yesu asifiwe. Njia ingine ya kutembea ndani ya Roho Mtakatifu, by sowing to the Spirit. Number 2, by sowing to the Spirit. Tutatembea na Roho Mtakatifu tukiwa tunapanda ndani yake. Praise God. Now, ukipanda, tunasema kuna basi inasema unachopanda ndicho unachovuna. Na wanasahau kuambia watu ya kwamba ulikopanda ndiko utakapovuna.